Watu wangu, watu wangu wa nguvu, watu wangu wa TikTok. Jambo, jambo Kenya. Sasa the long awaited, sijui Kiingereza inanipita pita ama sijui nisemaje. The long awaited World Cup comes to an end today. What does that mean to us? For those who want to try tourist visa to Canada. For those who want to try tourist visa to Turkey. It means we can now start applying for tourist visa. Unajua hapo mbeleni watu walikuwa na deal bwana na mambo na mavisa ya fans ya kwenda kuona mpira, FIFA, sijui nini. Ilikuwa mambo mingi bwana. Saa hii sasa, by the way, sijui tujaribu saa hii tuone vile kutakuwa. We never know. Ama watu, hey, by the way, unataka kuniambia wale fans wote walipewa ruhusa waende like America watarudi? Hey, nakwambia ile mzako itakuwa huko. Itakuwa tu mkimwona tu jamaa hivi kanapita anasema, "We do you have sijui what ID, American ID?" Kama sio anaitanga nini? Kipchoge pap. Hey, hey, by the way, ile mzako itakuwa US. Wacha hata Canada, US. Unajua hii jamaa bana, hii Trump hii mtu mwingine wacha tu. Yaani watafakia kufakia. If you don't have the legal documents itakuwa noma noma. Juu mimi I'm sure kati ya fans, sijui ni fans ilikuwa watu wangapi, niliconfirm kwa Google, it was 900 and some, it was almost a million, imagine. Watu wenye walienda nini? Watu wenye walienda US kuona hiyo mpira, kuona hiyo World Cup. The question is, unafikiria wote watatoka huko? Yaani umekuwa ukitamani sana kwenda Amerika kwa maisha yako yote, juzi kuangukia kwenda yani juu ulikuwa tu like I'm going as a fan kuona mpira. Mungu akakupea. Ndio hiyo ni Mungu akakupea. Unataka sasa kuwa mjinga eti urudi? Wewe tumieni akili bana. Kama mnanisikia muona mko huko, tumieni akili. Wacha wakupate, wakurudishe. Mimi najua kitu ya kwanza kuna kazi itakuwa mingi mingi pale hivyo, usafi nini nini. Chapa wera bana, mahali penye watakupata ni sawa. Hawatakuwa, they will deport you. Zinakuja kwenu. So wewe kwa mjinga eti kesho yake eti unapata jamaa hustler kabisa mwenye una mbele na nyuma anakuwa America. Eti sasa I'm going to Miami airport to board the flight to Kenya. Tumieni akili bana. Mungu amekupea chance kufika US, tafuta kazi, piga kazi, ingia. Kumbe nimeongea na kisirani na kumbe nastuka nimepiga manini ya mabairo yangu. Na ni box bwana, na mimi nachoma. By the way, sijui mtaninunulia nini. Mtu mmoja aninunulia nini bwana. Ile nini ya plastic ya kuweka mabairo ile. So kama Mungu bwana amekupea opportunity bwana. Ulienda US, ukaenda Canada, ukaenda Mexico. My friend, kwanza wewe mwenye uko Mexico, fanya plan uone vile utafika America. Mexico to America, my friend, kama Uganda na Tanzania. Ni border tu. Wewe cheza kiwe my friend. Hata kama ni hii, unajua hii ni nini hii? Mguu, kanyaga. Aishi. Sisemi eti kuja ufanye vitu illegal, hapana. Hapana. Wacha wakupate ukifanya kazi legit na una document. Unaona, si kama tunaelewana. Wacha wakupate kwa mfano umepata kazi ya construction, unapiga wera yako na hauna document, ni sawa. Kuliko wakupate wakuje kuanza kuwa mkora, sijui kupiga watu ngeta, wakupate unapiga watu ngeta, to make it worse hauna document. Najua Mkenya atasema heri nifungwe Amerika. Hautafungwa Amerika. Amerika kwanza wako na hiyo ile law, unastukianga mtu amenyongwa, amedungiwa sijui lethal, sema sijui nini. Huko wanaua wafungwa. Sijui upatikana tu uliua watu wangapi Amerika wanga wanauliwa kwa prison. Yaani iko constitution yao. So heri uawe huko Ama ukuje ufungwe Kenya. So achana na hiyo any illegal business huko, achana nayo. Mimi advice yangu ni ya kwamba Mungu amekupea opportunity, umeenda huko, tafuta kazi legit, fanya. Ukipatikana ni sawa, they will deport you. Walikupatikana kufanya nini? Kazi legit, kazi ya mjengo, kazi ya construction, kazi ya caregiver, kazi ya cleaner kwa hoteli fulani. Imagine unaenda kuserve hivi polisi, kwa mfano, example tu, alafu na akupata hauna nini. Unafikiria eti hata yani hata kama atakudeport, of course ni sawa, wanaweza kudeport. Ni sawa. Unafikiria eti wataanza ile sijui investigation, sijui waone umefanya, hakuna, walikupata bana ukifanya kazi legit. Unaona? So usikuwe mjinga kuja uanze kutaka kwa eti kwa hii eti unajua sisi wa Kenya tuko na ile ujinga eti wanaweza nishika haraka, before nishika haraka wacha nifanye vitu ya umakendo, eti nitafute pesa haraka. My friend, utakufa huko. So fanya kitu legit ukiwa Canada pia, ingia kwa nyasi, fanya kazi, tafuta kazi legit. It's all that matters is tafuta kazi legit. Sawa? Na upige kazi. Nikuone Kenya. Eti kesho naenda sasa, I'm going to Toronto to board a flight to Kenya. I've been here watching World Cup. Mjinga wewe. Wacha watoto wakina Uhuru waseme hivyo, akina Ruto, akina nani, wacha watoto wakina Gachagua, watoto wa nani, Raphael Tuju, watoto wa nani, waseme hivyo. Rich kids ni sawa. They have money. Lakini kama my friend unajua wewe ni kama mimi, hii machwara chwara hii, uko kwa ground, tumia akili sasa. Sasa hapo nile tunasema Mungu amekupea akili, tumia akili. Sasa hivi tunaongea World Cup inaisha leo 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 saa 4. Ndio inaanza. In 2 hours saa 6. By kesho unafaa ushaanza kutafuta kazi. Usiende mbali. Kuna watu tu hapo tu around tu one two one two wanataka kazi ya ku hiyo kakaa washapo hivi. Eh? Naambia msee ni aje, mimi naosha magari kabisa. Eh. Kuna hiyo ma caregiver hapo hivyo unafaa kama uko na experience ya caregiving. Shuleni nataka shule, unaona hiyo shule ya chekechea unataka mtu wa kufyeka nyasi, mtu wa kufanya nini. Hizo ndio vitu bana kwa ground. Kuna ile construction mahali. Wanataka, unaona labda uko na skill ya kuendesha makifaru, unaona barabara nini, hizo vitu za ku maintain roads nini nini. Hiyo ndio job Wakenya wanachapa huko. Wewe ni nini? Chapa kazi legit. Wakupate upiga kazi legit. Yeah. Hata kama watakuona uanze Kipchoge, wakupate, haina shida. Unaambia, "Why were you running?" Nawaambia tu, "My friend, I don't have documents and I know anything can happen. But what were you doing? I was doing something legit. Just let's go back and see what I was doing, nigga." Anyway, wadau. So tuanze kuapply for tourist visa. Wale mnataka kuapply for tourist visa mkiwa huko Kenya, leteni kazi tu apply tourist visa sasa. Sawa? Wale mnataka kujaribu kazi maybe ya job bank nini hizo mnahitaji hizo ma CV nini, leteni kazi. Sawa wadau? Hizo ma document kama bank statement, asset ties, leteni kazi wadau. Haya.